Mtazamaji unayetazama, hili ni geti la Mamire Tarangire, geti ambalo linasubiriwa kwa hamu na wakazi wa wilaya ya Babati kwa kuwa litapokamilika ni fursa kwao kwa biashara mbalimbali. Wenye hoteli watapata kitu, lakini wanaouza urembo na vitu vingine nao watapata kipato kupitia geti hili. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi na mbunge wa jimbo la Babati Vijijini Daniel Sillo amefika kuangalia maendeleo ya ujenzi wa geti hili.
Asante sana. Mradi huu ni ujenzi wa geti la kuhifadhi katika kuingilia hifadhi ya Tarangire kupitia geti la Mamire, geti ambalo tumelishuhudia kazi inaendelea vizuri eneo hili, na tumeona mradi umeshafika takriban asilimia 70 ya utekelezaji wake na kazi inaendelea. Kwa hiyo nadhani mimi naweza kusema kwa kweli kwa kazi inaendelea vizuri sana mpaka sasa, kwa sababu asilimia 70 si ndogo, japo kweli mradi huu ulitakiwa uishe mwaka jana mwezi wa 11, bado kuna changamoto za hapa na pale, na hasa kuzingatia mwaka huu kulikuwa na mvua kubwa za El Nino. Kwa hiyo imechelewesha kidogo mradi huu, lakini bado mradi unaendelea na tuendelee kusimamia kuhakikisha kwamba geti hili linakamilika kwa ajili ya kukuza uchumi si tu wa kijiji cha Mamire au Mwikanzi, lakini pia wilaya nzima ya Babati na mkoa mzima wa Manyara na taifa kwa ujumla. Wananchi, nitoe wito kwa wananchi, kwanza tushukuru kwa mradi huu mkubwa ambao utaongeza thamani tu hata ya ardhi kwa maana ya kijiji cha Mwikanzi na kata nzima ya Mamire. Lakini wananchi, wito naotoa ni kwamba tu geti sasa liko tayari, itakuwa tayari muda si mrefu, watumie waje waangalie rasilimali zilizopo katika wilaya yetu ya Babati, kwa maana kuja kuangalia wanyama walioko hapa kwenye hifadhi yetu Tarangire. Na kubwa zaidi, wananchi niombe sana tukuze ujirani mwema na hifadhi yetu ya Tarangire, kwa sababu tunategemeana. Hifadhi inategemea wananchi, wananchi wanategemea pia hifadhi. Nitoe wito kwa mkandarasi, endeleeni kufanya kazi kama tumekubaliana. Changamoto ambazo ziko upande wa kwetu mimi nitalifanyia kazi, kwa upande wa serikali tutaendelea kulifanyia kazi changamoto zilizopo, lakini hakikisha kwamba na wao pia waendelee na kazi, kwa sababu mradi huu unakwenda vizuri na hatuna ugomvi wote na mkandarasi, naamini kwamba utakamilika.
Kwa majina naitwa Musa Gumi, mimi ni site administrator kwa mkandarasi ya Elerai Construction Limited. Kwa kweli tunatarajia kukamilika kwa wakati kwa sababu ya changamoto zilizojitokeza siku za karibuni, lakini kwa kulingana na maelezo ambayo Mheshimiwa Waziri amesema na ameona na kwenye ahadi pia, tunaamini kwamba tutakamilisha kwa wakati jinsi baada ya changamoto hizi kutatuliwa kwa wakati. Wanagharimu bilioni 3 na sasa hivi tumeshalipwa asilimia 29 tu, kwa hiyo bado kuna changamoto kidogo ya fedha. Sasa hivi tumechukua kama asilimia 70 hivi. Tunategemea kukamilisha mwaka huu pengine kabla ya mwisho wa mwaka.
Kutoka hapa Mamire, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara, mimi ni John Walter.